Umoja wa Mataifa umetoa wito kwa rais wa Marekani Donald Trump kuubatilisha uamuzi wake wa kuiwekea vikwazo mahakama ya uhalifu ya ICC. Naye rais wa halmashauri kuu ya Umoja wa Ulaya Ursula von der Leyen amesema ICC inapaswa kuwa na uwezo wa kupambana na wanaokwepa mkono wa sheria kote duniani bila kuwekea vizuizi. Mengi zaidi yanasemwa kuhusu uamuzi wa Trump dhidi ya mahakama hiyo yamekusanywa na Angela Mdungu.
Baada ya Donald Trump kusaini agizo la kuiwekea vikwazo mahakama ya kimataifa ya uhalifu ya ICC, Umoja wa Mataifa umemtaka kiongozi huyo kuubadilisha uamuzi wake, ukisema mahakama hiyo ni sehemu muhimu ya kutetea haki za binadamu duniani. Ofisi ya haki za binadamu ya Umoja wa Mataifa imesema inaunga mkono kikamilifu kazi huru ya chombo hicho katika hali zote kinapotimiza majukumu ndani ya mamlaka yake. Mapema Alhamisi, Donald Trump alitia sahihi agizo la kuzishikilia mali za maafisa waajiriwa na ndugu wa wafanyakazi wa mahakama hiyo pamoja na kuwapiga marufuku kuingia Marekani. Anaishutumu ICC kwa matumizi mabaya ya madaraka na kwa kutoa waranti wa kukamatwa kwa waziri mkuu wa Israel Benjamin Netanyahu na aliyekuwa waziri wake wa ulinzi Yoav Gallant. Naye rais wa halmashauri kuu ya Umoja wa Ulaya Ursula von der Leyen amesema mahakama ya ICC inapaswa kuwa na uwezo wa kufanya shughuli zake kwa uhuru katika mapambano dhidi ya wahalifu wanaokwepa mkono wa sheria kote duniani bila vizuizi. Aidha, kansela wa Ujerumani Olaf Scholz pia amekosoa hatua ya chombo hicho cha kimataifa cha sheria kuwekewa vikwazo.
Ich halte es nicht für richtig, den internationalen
Sidhani kama ni sahihi kuiwekea vikwazo mahakama ya ICC. Bila shaka ni sahihi kabisa kukasirika kuhusu baadhi ya masuala, kupishana kauli na kusimama mahakamani ukiwa na misimamo yako, lakini kuiwekea vikwazo si jambo sahihi. Wanahatarisha taasisi inayopaswa kuhakikisha kuwa madikteta wa dunia hii hawawatesi watu na kuanzisha vita, na hilo ni muhimu.
Das ist ganz wichtig.
Akizungumzia suala hilo hilo, msemaji wa waziri mkuu wa Uingereza amesema nchi yake inaunga mkono uhuru wa ICC na haina mpango wa kuwawekea vikwazo maafisa wake. Ufaransa yenyewe imesisitiza kwamba itaendelea kuiunga mkono ICC na kuwahamasisha washirika wake ili mahakama hiyo iendelee na kazi zake kwa uhuru. Ukraine nayo kupitia msemaji wa wizara ya mambo ya nje imesema inaamini kuwa kazi ya mahakama ya kimataifa ya uhalifu wa kivita, hasa katika kuhakikisha wahalifu wa kivita wa Urusi wanawajibishwa, ni muhimu. Katika hatua nyingine, mwanasheria anayewakilisha takribani waathiriwa 350 wa shambulio lililofanywa na kundi la Hamas nchini Israel Oktoba 7, Yael Vias Gvirsman amesema wataendelea kufanya kazi na ICC hata baada ya rais wa Marekani Donald Trump kuiwekea vikwazo.
Ni taarifa yake Angela Mdungu. Kama ulivyosikia hapo, rais wa Marekani Donald Trump ametia saini amri ya kuwekea vikwazo mahakama ya kimataifa ya uhalifu ya ICC kutokana na uamuzi wake mahakama hiyo kuichunguza Israel miongoni mwa mambo mengine. Nimezungumza na mwanasheria na mchambuzi Jovas Bigambo, yeye ni mtaalamu wa sheria za kimataifa akiwa Nairobi, Kenya. Hoja yangu ni kwamba hatua ya Trump itakuwa na matokeo gani katika mchakato wa ufanikishaji wa kupatikana haki duniani?
Mambo yote ambayo yamefanyika kule Gaza, kule Palestina, ambayo yanagusia haki za kibinadamu yote, Rais Trump ama Marekani inachukulia kwamba ni madai ambayo hayana msingi, lakini mambo yote ambayo yanafanyika Afrika Kusini, mambo ambayo yalifanyika Kenya, yanaonekana kwamba ni masuala yenye kimsingi ya kisheria. Basi inamaanisha kwamba pia nchi ya Marekani imejiondoa katika ile mizani ya kuweza kupigiwa darubini ama kuwekwa katika mizani ya kuchunguzwa katika masuala ya haki za kibinadamu, masuala ya sheria za kimataifa.
Bigambo, ICC tayari imekwisha sema kwamba itaendelea kusimamia haki. Itakuwa na nguvu ya kiasi gani kwa wakati huu, au tayari imeshazoofika?
Itamaanisha kwamba iwapo Netanyahu atakamatwa popote, basi Marekani itaingilia kutumia nguvu zake za kijeshi na kiusalama kumtetea Netanyahu ama kumtoa katika masuala hayo ya ICC. Itamaanisha kwamba pia Marekani iko tayari kutumia nguvu zake zote kumlinda bwana Netanyahu. Na jambo lingine ni kuwa iwapo ICC itataka kuchunguza rais mwingine yeyote ama kiongozi mwingine wa nchi yeyote, iwe bara Uropa ama Marekani, huenda viongozi hao wakachukua misimamo ya kisiasa Kutegemea matamshi na amri ya Donald Trump kwamba ICC inafanya uchunguzi wake kwa madai ambayo hayana msingi. Kwa hivyo huenda wanasiasa wakatumia hiyo haswa huko Afrika ili kuweza kutupilia mbali ama kukiuka onyo za koti hiyo ya kimataifa ya jinai. Jambo lingine ni kuwa hii inazidi kudhoofisha ama kuyeyua ile nguvu na msingi wa ICC kama mahakama. Ukiangalia ule uzito wa kubunishwa kwa ama kwa kubuni kwa ICC unaanza kupungua, na hii inamaanisha kwamba mataifa hayachukulii maanani haki za kibinadamu, haswa masuala kama ya mauaji, genocide, kadhalika masuala ya ubakaji na dhuluma zote dhidi ya binadamu.
Sasa katika nusura ya hilo, wewe ni mdau wa sheria, mpenda haki, msimamizi wa haki, kutakuwa na nusura gani ya kukinusuru chombo hiki?
Sasa hivi itabidi kwamba mataifa ama tupitie hata pengine United Nations iweze kurai mataifa kutilia maanani msingi wa kubuni kwa ICC, kwa sababu isipotilia maanani hivyo, huenda mataifa mbalimbali pole pole baada ya muda yakaanza kujitoa. Kumbuka kwamba hapo awali pale ambapo rais wa Kenya na naibu wake Uhuru Kenyatta ilivyokuwa na William Ruto alivyokuwa naibu wake, walipokuwa wanapitia mashtaka ya pale ICC, walikuwa wametishia Kenya kujiondoa katika mkataba huo ama mustakabali huo wa ICC. Kwa hivyo iwapo mataifa makubwa hayaoni umuhimu na hayatii na kuheshimu ICC, basi haitachukua muda mrefu sana kabla mataifa mengine yaanze kujiondoa moja kwa moja ama kutotii amri za ICC. Na hiyo pia itamaanisha kwamba mataifa hayo kwa jumla hayatii haki za kibinadamu.
Ni mwanasheria huyo Jovas Bigambo nilipozungumza naye muda mfupi uliopita akiwa Nairobi, Kenya. Na tuhitimishe uchambuzi wa ripoti zetu. Kundi moja la Israel linalojumuisha mateka wa familia za watu waliotoweka leo limetaka serikali kuzingatia makubaliano ya amani kwa Gaza kabla ya awamu ya tano ya kubadilishana mateka na wafungwa baada ya matamshi makali ya rais wa Marekani Donald Trump kuibua maswali juu ya mustakabali wa makubaliano hayo. Haya yanajiri huku naibu mjumbe maalum wa Marekani katika Mashariki ya Kati akisema leo kuwa uwepo wa kundi la Hezbollah katika serikali mpya ya Lebanon ni alama ya hatari na kupongeza kumalizika kwa utawala wa kigaidi wa kundi hilo linaloungwa mkono na Iran. Tatu Karema na maelezo ya kina.
Katika taarifa, kundi hilo la mateka na familia zilizotoweka limesema kuwa taifa zima linataka kuona mateka wakirejea nyumbani na kwamba sasa ndio wakati wa kuhakikisha makubaliano yanakamilika hadi mwisho. Mabadilishano hayo yamepangwa kufanyika Jumamosi, lakini kufikia sasa hakuna upande wowote ambao umefichua ni mateka wangapi ambao Hamas itawaachilia au ni wafungwa wangapi ambao Israel itawaachilia huru. Huku kukiwa na hali ya sintofahamu iliyochochewa na matamshi ya Trump, Yaela David ambaye kaka yake Eviatar bado anazuiliwa huko Gaza, alihimiza timu ya mazungumzo kuchukua hatua leo kukamilisha maelezo ya mwisho ya mpango huo na kuhakikisha kurejea kwa mateka wote. Yaela amesema kuwa hili lazima lifanyike chini ya mpango huo na ikiwa sivyo, kutakuwa na doa kubwa kwenye historia ya nchi hiyo. Haya yanajiri wakati ujumbe wa Israel ukitarajiwa kusafiri kuelekea Qatar kesho Jumamosi kwa mazungumzo ya awamu ya pili ya kusitisha mapigano katika ukanda wa Gaza. Taarifa hizo zimeripotiwa leo na shirika la habari la Israel Kan. Awamu hiyo ya pili inalenga kuachiliwa huru kwa mateka zaidi na kufungua njia ya kukomesha kabisa vita hivyo vilivyoanza tarehe 7 Oktoba mwaka 2023 kwa shambulizi lisilo la kawaida la Hamas dhidi ya Israel. Katika hatua nyingine, naibu mjumbe maalum wa Marekani katika Mashariki ya Kati Morgan Ortagus amesema wameweka mipaka ya wazi nchini Marekani kwamba kundi la Hezbollah halitaweza kuwahangaisha watu wa Lebanon na hilo linajumuisha kundi hilo kwa sehemu ya serikali. Ortagus amesema haya baada ya kukutana na rais wa Lebanon Joseph Aoun mjini Beirut. Ortagus ameongeza kwamba kundi hilo lilishindwa na Israel na wanashukuru washirika wao Israel kwa kulishinda kundi hilo.
But it's also thanks to you, thanks to Lebanese people, It is thanks to President Aoun and Prime Minister Designate Nawaf Salam and everyone in this government who is committed to an end of corruption, who's committed to reforms, and who are committed to making sure that Hezbollah is not a part of this government in any form, and that Hezbollah is not a part of this government in any form, and that Hezbollah remains disarmed and militarily defeated.
Lakini pia tunawashukuru Tunawashukuru watu wa Lebanon. Ni shukrani kwa Rais Aoun na Waziri Mkuu mteule Nawaf Salam na kila mtu katika serikali hii ambaye amejitolea kukomesha ufisadi, ambaye amejitolea katika mageuzi na aliyejitolea kuhakikisha kuwa Hezbollah haiwi sehemu ya serikali mpya kwa namna yoyote ile na kwamba Hezbollah inabakia kutokuwa na silaha na kushindwa kijeshi.
Ortagus alikuwa anazungumzia mwisho wa zaidi ya mwaka mmoja wa uhasama, ikiwa ni pamoja na miezi miwili ya vita vya kila upande kati ya pande hizo mbili, hali iliyodhoofisha kundi hilo. Afisa huyo alikuwa nchini Lebanon kwa ziara yake ya kwanza rasmi nje ya nchi baada ya kuteuliwa na Rais Donald Trump.